Jambo lingine ambalo lilisemewa lilikuwa jambo linalohusisha deni la taifa. Mheshimiwa Spika, naomba tuelewane vizuri sana kwenye hili jambo la deni la taifa. Kwanza, duniani kote nchi zote zinazotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo, nchi zote duniani zinazotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo, nchi zote ambazo zina uchumi mkubwa na nchi zote zinazotoka kwenye umaskini zinakwenda kwenye uchumi mkubwa ndizo zenye madeni makubwa. Hiyo equation iko hivyo, nendeni mkaangalie kwenye kumbukumbu zenu, ndivyo zilivyo. Huwezi ukalinganisha deni la Tanzania na deni la Marekani kwa sababu uchumi wetu haulingani. Hivyo ndivyo ilivyo. Wao wana uchumi mkubwa zaidi na wana deni kubwa zaidi. Hivyo hivyo ukienda Japani, hivyo hivyo nchi zote ambazo zina uchumi mkubwa ndizo ambazo zina madeni makubwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Si vizuri kutaja nchi zingine unapotoka kutolea mfano ulio mbaya, lakini nendeni kwenye nchi maskini mtakuta zingine hata hazikopesheki, hazina hata deni. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hili nilidhani tuelewane kwanza, watu wajue kwamba kadri unavyoenda kwenye kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ndivyo deni lako linavyokuwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni uchaguzi wako tu, unaweza ukaamua usitekeleze kabisa miradi ya maendeleo kwa njia hiyo, halafu ukawa na clean sheet, huna deni kabisa. Kwa mfano Tanzania, kabla haijaunganisha barabara za lami mikoa yote, deni lake lilikuwa chini ya bilioni 10. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitaka kutoka Kagera ama ukitaka kutoka Mara kwenda Dar es Salaam inabidi upite Kenya. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitoka Mbeya ukitaka kuja Dodoma, tena Mbeya mbali, ukitaka kutoka Iringa kuja hapa Dodoma ilikuwa lazima upitie Morogoro. Tukaunganisha hapa kwa mkopo. Kwa hiyo tukapata barabara ila tukatengeneza deni. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitaka kutoka Iringa kwenda Babati ni lazima upite Morogoro, upite Chalinze, upite Korogwe, upite Arusha ndio uende Babati. Tukatengeneza deni kwa kuchukua mkopo tukaunganisha hapa. Ndivyo ilivyo. Wakati mimi naanza first year, nchi nzima tulikuwa wanafunzi 2700 ndio watu walioenda chuo kikuu. Tumetengeneza deni tukajenga UDOM. Ndivyo ilivyo, ni uamuzi. Tungeweza kuamua kutokukopa alafu tukabakiza wale watoto waliokuwa wanaenda shule wale wale. Ndivyo ilivyo. Sasa miradi ya aina hii ni mingi tu. Nimetaja hii michache tu. Kwa mfano leo hii tuna enjoy 4G, 5G, zote zote hizo na kuperuzi tunakofanya, lakini fiber mkongo wetu wa taifa ule ni mkopo. Kwa tumetengeneza deni tukaingia kwenye data. Ndivyo ilivyo. Miradi ya aina hiyo ni mingi, na miradi ya aina hiyo hili linahitaji siku nzima. Mheshimiwa Spika, siku nyingine tupate fursa wawakilishi wa wananchi wajue hili jambo likoje, ili tuwapitishe kuanzia mkopo wa kwanza uliokopwa mwaka 1961 baada tu ya uhuru wa miundombinu. Tuendelee hivyo hivyo, tupitie mmoja mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, wawakilishi wajue, kwa sababu wengine hata wanadhani wakisikia hapa deni limeongezeka kwa asilimia 14.4 wanasema ina maana mwaka mmoja tu deni limeongezeka kwa trilioni 10. Yaani mwaka mmoja tu deni limeongezeka kwa trilioni 10. Yaani mwaka mmoja tu deni limeongezeka kwa asilimia 14. Niwaambie Watanzania waelewe pia na kwenye hili kwamba deni la taifa ni tofauti na fedha ya kwenye ATM. Sio unaingiza kadi tu unachomoa deni linaongezeka. Deni ni mikataba inayosainiwa. Ni mikataba inayosainiwa na fedha zitakuwa zinaingia kufuatana na mikataba ilivyokubalika, na malipo yatakuwa yanalipwa kufuatana na mikataba ilivyosainiwa. Kwa hiyo kuna madeni ambayo tumemalizia kulipa ya awamu ya kwanza. Mimi mwenyewe nimesaini kulipa deni ambalo lilikopwa kabla sijazaliwa.
Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya pili. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya tatu. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya nne. Kuna madeni tunaendelea kulipa ya awamu ya tano. Na kuna madeni ambayo yatakuja kuanza kulipwa ambayo tunakopa sasa hivi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wala usipoteze, wala usiumize kichwa kutaka kujua limekopwa lini, kwa sababu anayekopa si rais. Mnatafuta kitu kwenye kichaka ambacho sicho. You will never find it. Anayekopa si rais, inakopeshwa serikali. Mikopo yote ya nchi yetu, mikopo yote ya nchi yetu haikopeshwi kwa awamu. Kuna nchi ambazo zinakopa kwa awamu, kwamba unakopa lakini kabla hujamaliza awamu yako uwe umeshalipa. Mikopo ya aina hiyo riba zake ni kubwa sana, ambazo taifa haliwezi likamudu kwa mwenendo huo. Kwa hiyo mikopo ambayo ni nafuu inakuwa ya muda mrefu. Mkopo wa miaka, uweze ukakataa mkopo wa concessional loan ambayo ni ya miaka 30, 35, ukakataa kwa sababu unaondoka, utakuwa umefanya uamuzi wa kibinafsi. Unakopa actually mikopo ile ya muda mrefu ndio inayotakiwa zaidi kuliko ile ya muda mfupi. Kwa maana hiyo, mikopo ya bwawa la Mwalimu Nyerere ilishasainiwa kwa sababu mradi unaendelea, tunaendelea kupokea fedha zake. Mikopo ya SGR ilishakopwa, tunaendelea kupokea kwa sababu mradi yake inaendelea. Hivyo hivyo miradi mikubwa kama hii ya Benki ya Dunia, hii Boost, HIT, pamoja na miradi mingine mikubwa ya aina hiyo, fedha haitoki siku moja. Waheshimiwa bunge yenyewe ni mashahidi. Mradi wa visima 10 ulichukua muda gani? Wengine mmeanza kusikia mngali ya mjao wa bungeni huko. Mradi wa vijiji 10 vya maji. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo mradi ukishasainiwa, fedha zake zitaendelea kuingia. Kwa hiyo kadri fedha zinazoingia, deni linapanda upya. Si kwamba imesainiwa jana. Sasa hivi tumepata mkopo wa masharti nafuu sana ule wa Uviko. Tena mkopo usio na riba. Ulikuwa free kabisa kabisa. Hauna riba. Mama yetu ameenda ameongea na mtendaji mkuu, amepewa mkopo usio na riba. Mkopo wa aina hiyo huwezi ukauacha kwa sababu watangulizi walishakopa na deni limeshakuwa kubwa. Huwezi ukauacha. Hivyo hivyo na mikopo mingine iko ya aina hiyo. Miradi ikiwa inaendelea huwezi ukaacha kukopa kwa sababu unaogopa deni litaongezeka. Chukulieni mfano tu. Hivi upi ni uamuzi wa busara kwamba reli iishie Morogoro tu kwa sababu deni litakuwa, au iishie Manyoni pale mpaka tulipe deni lote liishe, kwa sababu tukiongeza ikaenda mpaka Kigoma, unajua deni litakuwa, itakuwa white elephant ukiiachia njiani. Reli si daradara hata igeuzie Singida pale. Huo ni uamuzi ambao unatakiwa ufanyike ili ufungue uchumi, alafu ule uchumi ulipie madeni. Niwahakikishie Watanzania, hakuna mkopo unaolipwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hakuna mkopo unakopwa kwa ajili ya mishahara. Hakuna mkopo unalipwa unakopwa kwa ajili ya posho. Ni miradi ya maendeleo inayofungua uchumi. Fikirieni kama hivi leo hii kuna maeneo tumewahi kukopa tukatengeneza miundombinu. Tumewahi kukopa mikopo hiyo tukatengeneza miundombinu. Kama hivi sasa hivi nasema ukitaka kutoka hapa Dodoma kwenda Babati tumejenga kwa mkopo. Halafu leo hii kuna wilaya ambazo hazijawahi kuonja barabara kama hizo za Ifakara, wapi huko kuenda mpaka Lumecha huko Songea, hazijawahi kuonja barabara ya lami. Yaani ufike muda wao wa kuchukua kujenga barabara hiyo, mseme deni limeshakuwa kubwa, wao waendelee kulipa ya wengine ambao wanapita kwenye lami. Mikoa ya aina hiyo iko mingi ambayo ina changamoto za aina hiyo. Kama huku wapi huku Manyara huku ndugu yangu Isa na Furatei mpaka anaamua kupiga samasoti. Hawajaonja barabara ya lami. Hivyo hivyo huko wapi huko Sibiti huko kwa ndugu yangu Isaac Francis huko wapi huku Lalago Maswa, mbunge wa Wa wapi ule wa Ngudu juzi ameongea kwa hisia kali sana na jambo hilo tumeongea na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta. Deni lipo, maadamu miradi ya maendeleo tumefanya utaratibu huo, haiwezi ikafikia hatua mojawapo tukauachia mradi njiani, lazima tuendelee, ndivyo ilivyo. Lakini hatuendelei kama vipofu. Ndio maana wizara hizi zote zina wataalamu. Hatuendelei kama vipofu. Deni la serikali uwiano wake na pato la taifa bado tuko 31%, ukomo ni 55%. Hivi viwango hivi haijaweka Tanzania, ni vya Benki ya Dunia. Tuko 31, ukomo ni 40%. Deni la nje kwa uwiano wa pato la taifa tuko 18%, ukomo wake ni 40%. Deni la nje na mauzo ya nje, kwa uwiano wa mauzo ya nje tuko 142%, ukomo wake ni 180%. Mheshimiwa Rais, kati ya kitu ambacho anakiangalia sana ni kuhakikisha kwamba moja, tupate mikopo ambayo ina masharti nafuu ambayo haiwapi mzigo wa Tanzania. Lakini la pili, anaangalia tupate mikopo ambayo inaenda kwenye shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo liliongewa sana ni jambo la ukopeshaji wa magari kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, hili jambo nchi zilizoendelea zote ndivyo wanavyofanya. Ni kwa ajili ya udhibiti wa matumizi ya vitendea kazi hivi. Na tunapopitisha sheria hatulengi watu, tusiwaze kibinafsi, hatulengi watu, tunatengeneza sheria kwa ajili ya nchi. Maana yake nini? Tunapotengeneza sheria kwa ajili ya nchi ni utaratibu ambao sio wa siku moja. Manake mtu mwingine anaanza kuwaza rafiki yake hapo. Hivi nyie mnafikiri mimi naweza nikafika mpaka ngazi hii hapa niwe sina rafiki? Nina marafiki karibu kila eneo. Lakini tunapotengeneza mapendekezo tunatafasiri dira ya Mheshimiwa Rais anavyowaonea Watanzania huruma ya kubeba mzigo mkubwa. Anataka fedha hizo ziende kwenye maendeleo yao. Maana yake nini? Maana yake itafanyika gradually. Sheria ikishabadilika kama tulivyoanza. Sasa hivi serikali ina magari zaidi ya 15,000. Hayajanunuliwa leo leo yote yale. Yameanza kununuliwa siku nyingi. Kwa hiyo hata kwenye kuondoka kwenye utaratibu huo hauondoki siku moja. Unaenda kwa sheria, kwamba sheria ikishapita wale watakaofuata baada ya hiyo sheria wataanza kwenda kwa matakwa ya sheria yale. Kwa hiyo wala hamna haki ya mtumishi itakayopotea, wala hamna ni utaratibu ambao ndivyo nchi zingine wanavyofanya. Hatupotezi haki ya mtu kwamba anayepanda sasa akopeshe gari yake, alipe, ni si ndio sheria itakuwa imeshasema hivyo, atalipa mkopo ule kadri anavyofanya kazi, atapewa huduma zingine ambazo zinastahili, lakini atasimamia hivi vingine vinavyotupotezea sisi fedha. Hivyo hivyo, kwa sababu ataanza kupungua, maana yake dereva akistaafu, kwa sababu huku watakao kuwa wameajiriwa wameshakuwa na magari yao, maana yake hatuajiri wa kada hiyo, wanaenda hivyo hivyo, hatufukuzi mtu wala hatupotezi haki ya mtu yeyote. Hivi ndivyo wanavyofanya mataifa mengine, ili tuwapunguzie Watanzania mzigo, kwa sababu tunakubaliana kwa kweli kwamba matumizi ya sekta hiyo hayako vizuri. Sasa wengine jambo ukishatoa hoja hivi wanasema mbona wewe unatumia? Tunasema tunaanza hatua kwa hatua. Rwanda wenzetu wamebakiza viongozi wakuu ndio wanaofanya hivyo, mawaziri wote na watumishi wengine wote wako hivyo hivyo. Kwa hiyo hata sisi hilo ni jambo jema tu, tukifika tukafikia hatua hiyo hiyo, si jambo baya kabisa. Jambo lolote mimi linalohusisha kuwapa Watanzania mambo ya maendeleo na muunga mkono Rais 100%. Mheshimiwa Spika, jambo la TEHAMA na lenyewe tumelisemea kwa ajili ya kupunguza gharama za matumizi. Tumewekeza sana kwenye TEHAMA, mambo ya mkongo wa taifa, data center pamoja na minara ya simu. Ni gharama kubwa jamani, tuzitumieni hizi, mengine ni ya mkopo. Huku tumewekeza tunadaiwa, huku hatutumii, tunaweka gharama zingine kwenye kufanya vitu manually. Angalia Mheshimiwa Spika jinsi ambavyo mmepunguza gharama ninyi hapa baada ya kuondoa yale matabu. Ilikuwa tukitoka hapa unaondoka na msitu wa matabu, mengine hata yanabaki njiani huko, ukishapambana na shughuli za wapi huko majimboni unakuta mengine umedondosha. Lakini sasa hivi mnavyoenda kwa TEHAMA vitu vyote vya bunge viko salama, lakini mmepunguza gharama hata serikalini. Na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta ameshapokea maelekezo vizuri na amesema kwamba wako tayari kuanza kulifanyia kazi jambo hili ili liweze kutekelezeka. Hata mikutano si yote, mingine ni ya kikatiba, mingine ina ulazima wa aina hiyo. Tulisema tupunguze Mikutano ambayo hauna ulazima wa aina hiyo, kwamba unaweza ukapata product, unaweza ukapata output ile ile hata kama ungefanya kwa njia ya mtandao. Hicho ndo ambacho ndo teknolojia, kitu ambacho imekuja kutusaidia kuweza kutusaidia kupunguza gharama za matumizi. Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda wa kuhitimisha.